Mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ningependa tuongelee kuhusu story ya magugu na ngano ambayo inapatikana katika Mathayo 13 kuanzia 24 ukisoma ukaendelea nadhani inafika 30. Na hapa Yesu analinganisha ufalme wa mbinguni na magugu na ngano wakati vinakuwa kwa pamoja. Na yani hapa alikuwa anasema kwamba yani ufalme wa mbinguni ni kama yani mpanzi ambaye alipanda mbegu yake vizuri, lakini baadaye magugu yakaja yakaanza kuota mule. Na wakati niliposoma katika tafiti zangu ni kwamba wakati ngano ndo imeota hivi, yani majani yake katika bado, yani ngano ni changa hivyo, pia magugu wakati yani unayaona katika uchanga wake, ukileta kwa pamoja sio rahisi kuweza kufanya nini, kuweza kutenganisha au uweze kusema kwamba hii ni ngano na haya ni magugu, yani inakuwa vigumu sana. Sasa hapa Yesu unajua alichokimaanisha ni kwamba unajua the field, yani ambapo ile ngano imepandwa inaonesha dunia ambayo tunaishi sasa hivi, na ngano ambayo ni mbegu nzuri inamaanisha watoto wa Mungu, yani ambao wanamheshimu Mungu, ambao wanaishi kulingana na neno lake Mungu, ambao wanasikia sauti ya Mungu. Lakini sasa wale ambao tuseme hapa watoto wa Ibilisi sasa ambao wanaishi kinyume na ana mamlaka na amri za Mungu ni wale watoto wa Ibilisi ambao sasa wale ni nini? Ni magugu. Sasa unajua Yesu anaulizwa, anasema kwamba magugu hayawezi kung'olewa hadi siku ya mwisho. Je, hapa tunajifunza nini? Tunajifunza kuwa yani hapa duniani kuna vita ambavyo vinaendelea, vita vya muovu ambavyo vinaendelezwa na wana wa Ibilisi, wale ambao hawamheshimu Mungu. Na kinachomaanisha hapa ni kwamba ujue kwamba vile vita havitaisha sasa hivi, na Mungu hawezi kuviondoa, hawezi kuondoa yale matatizo yote ambayo wana wa Mungu wanayapitia. The suffering that the children of God are going through, God is not going to eliminate them right now. Atakuja kuondoa wakati sahihi, na huo wakati ni wakati wa mwisho ambapo Yesu anarudi. Na ndio maana pale mwishoni maandiko anasema kwamba wale ambao the harvesters wanakuja kuvuna mavuno ambao ni malaika wanakuja wataweza kutangulia wakaweze kung'oa zile magugu ambazo zimekuwa zikifanya nini, zikisumbua hii ngano isiweze kunawiri au isiweze kuendelea vizuri katika lile shamba. Watakuja kung'oa yale magugu wakaweze kuyafunga kwa pamoja, alafu wakaende kuwafanya nini, kuyachoma kule kuzimu. Alafu sasa ngano sasa ambao ni watoto wa Mungu ambao sasa wanakombolewa, wanachukuliwa, wanaenda wapi? Wanaenda mbinguni. Sasa hapa ningependa nikuulize, je, wewe upo upande gani? Wewe ni magugu au wewe ni ngano? Na unajua wakati ngano inakuwa kwamba inakuwa kwa pamoja na magugu, unakuta kwamba magugu ni kitu ambacho sio kizuri, si ndio? Mpanzi amepanda mbegu yake nzuri, lakini magugu yanakuja yanafanya nini? Yanaota mahali ambapo hapahitajiki. Na kwanza tukiangalia sifa ya magugu ni kwamba sifa moja ya magugu ni kwamba ukiachilia kwamba ni magugu yanaweza kuwa sumu, it is very toxic. Unaona? Sasa mipango ya mwovu shetani ni kwamba inakuja inatia, yani inakuvuruga, inatia sumu katika akili zetu. Magugu huwa yanakuja yanaweza kubadili yani ukuaji wa ile ngano, na pia magugu yanaweza kubadilisha hata yani the ecosystem ya ule, yani ule udongo, unaona. Sasa unajua mwovu shetani kuna vitu vingi ambavyo sisi hapa huwa anatuongopea. Anakuja anabadilisha jinsi ambavyo tunawaza, anakuja anabadilisha jinsi ambavyo tunafikiria, mioyo yetu, vitu ambavyo tunavitazama, tunafikiria kwamba ni vizuri kwetu. Tunakuja tunaanza we support evil, unaona. Tunaona kwamba Kitu ambacho ni kizuri that was meant for good, tunafanya nini sisi? We go against it, na hiyo ni kazi ya mwovu. Kumbuka kwamba pale mwanzoni nilikwambia kwamba wakati magugu yanaota na ngano pia imeota, na ukiona yale majani inakuwa vigumu kuweza kutofautisha kwamba ngano ni gani na magugu ni gani. Sasa ni vile vile pia hapa mwovu shetani pia anatuletea vitu ambavyo tunaviona kwamba machoni petu tunaona kwamba this is just okay. It is just okay to do this. It is just okay mimi kuishi na mchumba wangu hata kama hatujaoana. Ni vema tu sisi hata tukifanya mapenzi. Kwa sababu gani? Everyone is doing it. This is how the world is doing it. Now we normalize evil to be good. Unaona vitu kama hivi ambavyo mwovu shetani analeta mbele zetu, alafu anatuongopea, alafu inakuwa vigumu sasa, hasa wewe kama hauna uhusiano wa karibu na Mungu, hasa kama wewe mahusiano yako na Mungu, yani Mungu yuko mbali, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mungu pahali palipo na dhambi, Mungu hatajihusisha pale. Na kumbuka kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye sio dikteta, ni Mungu ambaye yani yeye atakuonesha kwamba unajua hii barabara unayoifuata matokeo yake yatakuwa mauti, lakini sasa nakuacha wewe mwenyewe ukafanya nini, ukaweze kuchagua ni nini unataka. Sasa kitu kingine unakuta kwamba kando na hivyo kwamba kuna magugu ambayo yanahujumu huduma ya Mungu na kazi ya Mungu, yanawasumbua watoto wa Mungu pia, na nilishawaambia kwamba magugu ni wale sasa watoto wa Ibilisi. Unakuta kwamba unaweza kuwa kuna uwezekano magugu ambayo yapo katika maisha yako, unakuta kwamba hata watoto wako wanaweza kuwa magugu, yani watoto yani hawasikii, watoto ambao wapo katika duniani, watoto ambao yani hawamheshimu Mungu, mtoto ambaye hamheshimu baba, hamheshimu mama, yeye hamheshimu pia na nani, hamheshimu Mungu. Na wewe unakuta kwamba wewe mwenyewe ukiwa na tatizo, badala ya kwenda kumwambia Mungu, wewe unaenda kukonsoli wale magugu tena, na magugu nao pia wanakufanya nini? Ni ule ushauri ambao wanakupa, zile advice ambao wanakupa wewe ni zile ambazo zinafanya unatengana na Mungu, unakuwa mbali na Mungu zaidi na zaidi, kwa sababu hiyo ndo kazi ya magugu, kwa sababu inafanya it's going against God, inahujumu kazi ya Mungu, kazi ya kiungu. Wana wa Mungu ni kuwaletea nini? Matatizo. Sasa wewe unakuwa na marafiki wengine labda ni magugu, wengine hata unafanya kitu kibaya ndani ya roho yako unasema hapa nilikosea, lakini wanafanya nini? Wanakupigia makofi, wanakuambia hey, rafiki yetu umefanya vizuri, umekosa kwenda kanisani, hata wewe usiende ushirika bwana, siku hizi makanisa sasa, siku hizi hata watu hawaaminiki, usifanye hivyo sijui nini, alafu wanakupigia makofi kwa sababu wale ni magugu, marafiki ambao wanaleta nini? Wanaleta matatizo katika maisha yako. Na unajua anything that it puts God at the back ni magugu katika maisha yako. Chochote ambacho kinakutenga wewe uwe mbali na Mungu, anything that does not draw you closer to God ni magugu katika maisha yako, kwa sababu yanaharibu, yanakutenganisha wewe na Mungu wako, yanatenganisha uhusiano wako na Mungu. Na unajua pia magugu nimesema kwamba yanabadili hata tunavyofikiria, huwa yanabadili jinsi ambavyo yani mpanzi akiacha yale magugu yakiendelee kuota shambani, anabadilisha jinsi ambavyo ule mmea mzuri wenye mbegu nzuri kufanya nini, jinsi ambavyo unakuwa, unakuta kwamba yanabadilisha jinsi ambavyo tunafikiria. Na wakati tunakuwa kwa namna hiyo, ni Mungu ambaye tu anaweza kutusaidia sisi na anaweza tu kutuokoa. So the problem is, unajua nini inatokea kwamba sasa wewe mwenyewe ushakuwa gugu, alafu wewe ukiwa na tatizo bado upelekee Mungu ndio akusaidie to cleanse you from that, wewe unaenda kwa watu wengine magugu mengine, unaona. That's what happens. And here is the problem. You cannot solve a problem from the same conscience, from the same brain, from the same mentality that caused the problem. Hauwezi. You need a higher power to help you. Unahitaji nguvu zaidi ya kukusaidia wewe.
Unaona pale? Sasa pale ndipo ambapo tunakosea. Sasa ningependa nikuulize wewe mpenzi, siku hizi au sasa hivi we mwenyewe unajua jibu kwenye hili swali. Je, we upo upande gani? Yesu akija sasa hivi, ya kesho ni ya Mungu. Mungu akikuita sasa hivi, je, we utakuwa lile gugu ambalo litang'olewa na kuwekwa motoni kuchomeka, au wewe utakuwa kama hii ngano, ile mbegu nzuri, si ndio, ambayo